Rahim Elhadi na Lukman Elhadi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hebu nyinyi vijana geukeni kule kuangalieni mwenye mkoa wake. Hawa watoto wa Sheikh wanasema aliyefanana na baba yake hajakosea, hajadhulumu. Unaona shughuli hiyo? Sasa sijui mheshimiwa leo waje pale Jumatatu. Hii inaitwa assist. Tuba liman salla ala habibi sayyidina Muhammad. Asante. Huyu ndio mkuu wa mkoa mwenye mkoa wake Mheshimiwa Albert Chalamila, mzigo wa kutosha kabisa. Hiyo assist nimepiga sasa, kushangilia si tutashangilia wote, sio peke yao, hata sijaelewa. Ndio mkoa. Burudani sana. Yote haya ni Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa mfungo saba, yanapatikana katika kiwanja hiki. Imamu Masjid Majmua anasema kuna vitu vikifanyika na ruhusu kushindana katika uwanja huu. Kasida mtu akipiga na wewe piga nzuri kuliko ile. Maulidi mtu akisoma wewe soma zaidi ya vile. Qur'ani akisoma, ila mawaidha tu hakuna kushindana. Umeelewa eh? Sasa kwa sababu hao watoto wa shekhe wameanza, namleta kwenu bingwa mwingine wa kusoma maulid, Al-Ustadh Hassan bin Suleiman Shah, bingwa mwingine huyo. Sasa sikilizeni balaa. Unajua watu wanaotoka toka ukanda huu, yani wilaya ya Mkuranga, wana sauti nzuri nzuri eh? Ndio hao watoto wawili Rahil na Lukmani, kwa sababu kwao huku yani huku visiwani visiwani nini. Ustadh Hassan Shah, hebu njoo uonyeshe watu. Huyo mimi rafiki yangu sana, kaka yangu yani. Sasa sikilizeni, nimempamba alafu angalieni vurugu yake. Jamiatu Nuri, nyinyi kazi yenu leo kushangilia tu. Umeelewa eh? Sallallahu ala Muhammad. Wakati Ustadh Hassan Suleiman Shah anafanya balaa, mabingwa sasa tunakwenda kwenye burudani. Leo kuna dabi moja hapa ya hatari, tunaanza na Nuri, alafu baadaye nakwambia tutakwenda wapi. Ustadh Hassan, karibu Nuri, jiandaeni.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. وبعد، فأقول هو سيدنا محمد ابن عبد الله بن عبد المطلب، واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية ابن هاشم، واسمه عمرو بن عبد مناف، واسمه المغيرة الذي ارتقى الارتقاء ابن قصي، واسمه مجمع، سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاة القصير. إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحمى حماه. ابن كلاب، واسمه بن خزيمة بن مدركة بن إلياس، وهو أول من أهدى البدن إلى الرحاب الحرمية، وصنع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. ابن مضر بن سعد بن عدنان، بن مضر بن سعد بن معد بن عدنان، وهذا سلك نظمت فرائده بنان سنة السنية، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشان وأباه. وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية، إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. فأعطم به من عقل تألقت كواكبه الدريا، وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته الملتقى. نسب تحسب العلا بحلاه، قلدتها نجومها الجوزاء، حبذا عقد سودة وفخار، أنت فيه اليتيمة العصماء. وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية. أورد الزين العراقي والده في مولد الهني ورواه. حفظ الإله كرامة لمحمد حفظ الإله.
البرية وبدر بدره في جبين جد وبدر بدره وبدر بدره وبدر بدره في جبين جده عبد المطلب وابنه عبد الله يطر.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Uwanja umejaa wapenzi wa Mtume, sauti zetu zinatakiwa zimzidi yule ambaye anayesoma, tusiwe kimya. Tuba liman salla ala alhabibi sayyidina Muhammad. Nur, muda wenu huu, lakini pia kasida mtakayoisoma imwenzi Ustadhi Kitogo. Tumsomee Suratul Ikhlas moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ulikuwa ni uwanja wake akipania. Kwa hiyo nurun ala nur, fanyeni jambo likikusanya mambo yote haya. Shekhe hapa anawasubiri nyinyi tu mumuinue. Fadhalu.
Kwa moyo mkunjufu kabisa, ili tushirikiane sote katika kumswalia, kumsherehekea na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo nyote tunakukaribisheni, karibuni sana katika hadhara hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya tamko hilo fupi la makaribisho, basi tumuombe Sheikh Alhadi Musa Salim Nakshbandi aweze kuendeleza sehemu ya ratiba. Falitafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mgeni rasmi wa hafla hii, ukimwakilisha naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Biteko, nichukue fursa hii kutambulisha hadhira ya baadhi ya watu ambao waliohudhuria katika viongozi wetu mbalimbali. Kwanza kabisa, kushoto kwako ni naibu mufti wa Zanzibar Sheikh Musa Wadi ambaye yuko hapo, lakini pia tunaye Sheikh wetu Ndikumagenge Masudi, mufti wa Burundi.
Lakini pia tunaye Sheikh Ali bin Muhyiddin, mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Lakini pia tunaye mustashara mzee wetu baba yetu Abubakar Khalid, mshauri wa mufti wa Tanzania. Lakini pia tunaye Dr. Ahmed Badawi, balozi wa Komoro na kiongozi wa mabalozi nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Afande Ezekiel kutoka makao makuu ya polisi ambaye ana salamu maalum kutoka kwa Kamishna Shilogile atazitoa. Lakini tunaye mzee wetu mwenyekiti wetu Alhaji Muhammad Mtulia. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunao maaskofu ambao walioko hapa wamekuja kwa mwenyekiti wao, asanteni sana. Yuko Baba Askofu Israel Maasa ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Yuko mchungaji George Fupe ambaye ni mkurugenzi katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, na naibu wake namuona pale Sheikh Talib Ahmed Abdullah, na katibu wao Sheikh Chande yuko hapa katika idara ya dini Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia namuona Askofu Owad yuko hapa, namuona pia askofu kutoka Kilimanjaro, mwenyekiti wa JMAT Kilimanjaro Askofu Mola. Lakini pia namuona Ishengoma, Askofu Ishengoma, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Simiyu, naye yuko hapa. Lakini pia tunaye Sheikh wa mkoa wa Mtwara, yeye ni mgonjwa kidogo wa maradhi haya, alishindwa kusubiri, nilikwenda naye pale, ikipiga damba itakuwa hatari. Sheikh Jamal yuko hapa. Lakini tunao ulama al-Markaz al-Islami al-Masri wa ala rasihim al-Dr. Rajab wako pale, ulama al-Markaz al-Islami al-Masri. Walakin maana Sheikh Muhammad Sami Muhammad yuko pale. Lakini pia Sheikh Mheshimiwa James Mbatia, Sheikh Mheshimiwa James Mbatia, kwa kanzu hiyo umekuwa Sheikh. Mheshimiwa Mbatia yuko hapa. Lakini pia tunaye Sheikh Ahmed Jalala, kiongozi wa Mashia nchini Tanzania, pamoja na Sheikh Abdu wako pale. Lakini tunamwona Habib Mazinge yuko hapa na kijana wake Sharif Firdausi nimemwona pale ameingia. Lakini pia tunaye RPC Malulu, RPC wetu, pamoja na UCD wa Mbagala yuko pale. Lakini kwa namna ya kipekee tunaye balozi wetu, Balozi Abdalla Kilima yuko hapa toka Foreigner. Lakini pia tunaye balozi wa Algeria Dr. Ahmed Galal موجود معنا اليوم. Lakini pia tunaye Sheikh Mtupa, yeye ni mwenyeji hapa, Sheikh wa mkoa wa Pwani na ndiye MC wa shughuli hii ya miaka yote. Alhaji Nduvini mwenyeji yuko hapa, ambaye ni katika wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Lakini pia tunao mashekhe wa wilaya, Sheikh Adam Mipingu, Sheikh wa wilaya Ilala, na Sheikh Kidebe, Sheikh wa wilaya ya Ubungo. Tunaye Sheikh Talib tayari tumemtaja, lakini Kanal Kondo mzee wetu yuko hapa. Kaka yetu Advocate Mahiri Yusuf tumemwona yuko hapa. Sheikh Mwera yuko hapa. Sheikh wetu Sheikh Wesu nimemwona yuko hapa. Lakini pia Sheikh Omar Buya, mufti aliyetangulia wa nchi ya Kenya, yuko hapa. Lakini tulitarajia hapa kuwa na mufti wa Kenya Al-Habib As-Sayyid Mwenye Baba, lakini kutokana na msiba wa Sayyid Ammar Sayyid Abu Alama hakuweza kufika kwa sababu ni msiba mkubwa. Lakini Sheikh Saif bin Siddiq yuko hapa, Hussein Afif Sheikh wetu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye amiri mzee na timu nzima ya Markaz Gongo la Mboto wako hapa. Lakini tunao ndugu zetu wa Budha. Kama tunavyojua Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania inaleta watu wote. Mabudha wako hapa, wakiona vazi hili watu wanalikumbuka miaka yote. Panasekara yuko hapa na ndiye kiongozi wa Mabudha Afrika pia. Lakini tunaye Sheikh Hussein kutoka Morogoro, al-muallif al-kabir, mwanachuoni mkubwa na maarufu, tunaye hapa. Lakini Mehbubu kutoka Ismailia Aga Khan, tunaye pia Sheikh Mohamed Hamyar, Sheikh Salum Hamyar. Lakini namuona mfalme wa Kariakoo yuko pale pia. Tunaye Sheikh Mahmud bin Hussein Ishadili, Sheikh wetu yuko hapa. Mzee wetu Alhaji Ramadhan Madabida pia tunaye hapa. Lakini tunaye naibu balozi mdogo wa Komoro, namuona yuko hapa. Tunaye pia rafiki yetu, ndugu yetu mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Riaz Ahmed yuko hapa. Anaona timu kubwa, kiongozi wa wahadhiri Tanzania Sheikh Rajab Al-Kushairi, wahadhiri wote Tanzania, huyu ndio kiongozi wao. Lakini Al-Firdaus wako hapa, namuona Zaki, namuona Saleh Al-Hinai na Zaki Firdaus, naona jambo lao kubwa kesho kutwa wako hapa. Na huyu bwana namuona sana kwenye mitandao, nikumbushe jina, Sharif Said John, mashaallah. Kwa hiyo leo kuna masharifu wawili haya bwana. Basi namuona Khairallah yuko hapa, katibu wa BAKWATA Manyara, mkoa wa Manyara yuko hapa. Lakini pia nimeelezwa wenye viti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutoka mikoa mbalimbali. Mkoa wa Mwanza Sheikh Musa Maulid yuko hapa, mwenyekiti wa JMAT Mwanza. Mkoa wa Mtwara Sheikh Muhammad Lidonge yuko hapa, mwenyekiti wa JMAT. Mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Kalata akaomba udhuru, lakini makamu mwenyekiti wake nimemwona hapa, yuko hapa. Sheikh Mawinda yuko kule na katibu wake Sheikh Maganga. Lakini mkoa wa Shinyanga Sheikh Balilusa Hamisi ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa na pia ndiye mwenyekiti wetu wa JMAT kule Shinyanga. Askofu Shengo Makakobe mwenyekiti wa Simiyu nimemtaja. Sheikh Hamisi Kipemba mwenyekiti wetu wa Kigoma. Lakini pia Sheikh Yahya Ngondavi mwenyekiti wa Morogoro akiwakilishwa na Chifu Kingaru yuko hapa JMAT. Lakini mkoa wa Dodoma Profesa Emmanuel Shija. Mkoa wa Pwani Sheikh Hamisi Masasa. Mkoa wa Kilimanjaro Askofu Jones Mola. Mkoa wa Tanga Sheikh Mubarak Mwakivuma. Mkoa wa Arusha Makamu Hussein ametoa udhuru. Lakini wilaya ya Kahama yuko Sheikh Hamisi Hassan. Haya ni majina ambayo nimeletewa ya baadhi ya viongozi wetu ambao waliohudhuria. Lakini mheshimiwa, kabla ya kuingia kwa kina mama, nimtaje kwa namna ya kipekee mwenyeji wetu kabisa ambaye nilimweka mwisho, yeye ndiye kila kitu katika wilaya ya Temeke, Alhaj Mapunda, DC wetu wa Temeke. Yeye ndio tunahitimisha katika utajo wa upande wa kina mama. Nilimweka mwisho kama mwenyeji wetu, DC yuko hapa. Na leo mkuu kapiga bao, maana kapiga vitu vyetu. Lakini pia upande wa kina mama, mheshimiwa, tunaye mratibu wa taifa wa JMAT ambaye ni balozi wa amani duniani, tiketi ya wanawake IWPG, Madam Fatma Kiknis. Lakini pia tunaye naibu mkurugenzi wa idara Mama Doto Maganga yuko pale. Lakini Bi Salama Mama yangu, mama mzazi hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, yuko hapa. Mama balozi wa Komoro, mama yetu Nafisa Ahmed Alawi pia yuko kule. Lakini Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, yuko pale. Mama yetu Kapuya, mke wa waziri mstaafu, yuko hapa. Mama Fatma Janguo, mke wa mzee Janguo, mheshimiwa. Lakini mama Ditopile, mke wa marehemu Mheshimiwa Ditopile, ukiona Mzuzuri, ambaye ni JUAKITA hiyo. Tunaye Bwana Mkasi, naibu mkurugenzi wa JMAT Jinsia na Maendeleo, Mama Maimuna Bai JUAKITA. Tunaye pia PS wetu Habiba yupo, mwanasheria wa JMAT Bibi Msumi nimeambiwa yupo, kaimu mkuu wa ASP Temeke Amina Dafa yuko pale afande. Lakini pia Bi Mwanaidi Bakari kutoka BH Sururu Foundation wako hapa. Bi Asha Yohari diwani viti maalum yuko hapa. Ashley Hans JUAKITA mkoa Ilala. Lakini Bi Hidaya Spro JMAT Temeke na JUAKITA pia. Bi Sharifa Hashim JMAT mkoa JUAKITA pia. Bi Doto Omar JMAT mkoa JUAKITA pia. Haya ni baadhi ya majina ambayo nimeletewa ili niwatambue, na wale ambao sijaletewa basi tutaendelea kuwatambua baadaye. Lakini niseme tena, karibuni sana katika uwanja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotukaribisha mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh wetu Sheikh Ali bin Muhiddin Mkoyogore. Lakini pia tunao waandishi wa habari na tuko live kama ilivyoelezwa. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Karibuni sana.
Naam, shukran. Ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, Imamu mkuu wa Masjid Majmua, akitoa utambulisho kwa wageni mbalimbali na viongozi wa Dr. Alhadi Mussa Salum. Taasisi ya Amani Foundation AFO chini ya ukurugenzi wa Hajat Zubeda, popote walipo wasimame tuwaone inshallah. Shukran, tunatambua uwepo wenu. Kuna taasisi ya Shujaa wa Maendeleo SMAUJATA, wana kauli mbiu yao, wako chini ya Michael Doros Gwajima, tunatambua uwepo wao, shukrani sana. Kuna taasisi hii Chama cha Wanawake Wajane Tanzania, wapo wapo wengi sana hawa, wapo chini ya asanteni mama zangu, ni kina mama wajane hawa, wapo wengi wajane Tanzania, wapo wengi, kina Siti Mwinyi na wengineo, wote wapo chini ya ulezi wa Dr. Alhadi Mussa Salum. Kuna kituo cha malezi ya nafsi. Sikilizeni. Hii ni taasisi inaundwa na wake wenza. Hebu simameni kwanza wake wenza. Naona wasallu ala nabi. Yaani hao wanaishi katika ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Mungu awazidishie kuwa na subira. Wanapendana kweli hao. Tena wengine wamekuja watu wawili, watatu, wanne, wote wa mume mmoja. Wako chini ya ulezi wa Dr. Alhadi Mussa Salum. Kaeni chini mama zangu. Sallu ala nabi. Kuna makundi yanayofanya vizuri katika fani ya kuimba, lakini Huraira Classic chini ya ukurugenzi wa Ustadh Huraira, hawa nao wako chini ya malezi ya Dr. Alhadi Mussa Salum. Kuna Bidadi Foundation nao wapo chini ya ulezi wa Dr. Alhadi Mussa Salum. Kuna taasisi ya Vimdat. Vimdat hii ni umoja wasiona wa Kiislamu Tanzania. Hawa kusimama kwao kwa kipekee. Abdullahi Fundi Alhabibi, hebu mlete mmoja kati ya hao ambao wote wako chini ya uwezo wa Dr. Alhadi Mussa Salum. Huyu aje kufanya jambo balaa fulani. Sallu ala nabi. Huyu ni mwalimu wa Qur'an, amehifadhi Qur'an, anasomesha Qur'an, ni dai. Tukimpa maulidi asome hapa wote mtashangilia. Lakini huyu tunampa dakika 3 tu, dakika 3 tu.
Yeye atuletee madhi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ameniambia amechagua Ummul Maqamat Bayat, Ustaz Rajab Mungi kutoka Vimdat, Umoja Wasioona Tanzania. Dakika 3 tu sasa, hebu tumsifu Mtume.
يا حبيب القلب ما لي سواك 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 سواك. يا حبيب القلب ما لي سواك، بذكرك وثناء من نورك وهداك، بذكرك وثناء وثناء من نورك وهداك. يا أبا القاسم الذي ضمن إقسام عليه ومدح له وثناء. يا أبا القاسم الذي ضمن إقسام عليه ومدح له وثناء، وكرنا سلام أكرم خلق الله، وكرنا سلام أكرم خلق الله، من حيث يسمع والإخراء. الصلاة على المختار مختار خاتم الرسالة، خير داعي داعي أنت خير ما نزل. فصلوا على من كلمته الغزالة، كلمته الغزالة، كلمته الغزالة.
Alfa salatu wassalam ala man kallamatu al-ghazala. Sallu ala nabi. Ni maneno matamu kutoka kwa Ustaz Rajab Mungi katika makamu hiyo. Nimeona wataalamu wa system na raha sana. Hayo ni makundi mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya ulezi wa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Dr. Alhadi Musa Saleh. Nashukuru sana. Muda huu tunarudisha maiki hii kwa kiongozi wetu Imamu Mkuu wa Masjid Majmua ili aendelee na ratiba. Karibu sana Dr. Alhadi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati mwafaka wa kupata salamu za viongozi mbalimbali, wakati tukiendelea kupata mtindi wa asas, mtindi ulio bora kabisa. Basi tuendelee na kupata burudani ya roho. Nimwombe Dr. Rajab Mudir Markaz al-Islami yulqi kalimatahu 5 daqaiq falyatafaddal mashkuran. Kisha tutapata salamu za naibu mufti wa Zanzibar akimwakilisha mufti wa Zanzibar. Baadaye tupate salamu za jeshi la polisi kutoka kwa Afande Ezekiel. Tafadhali Daktari.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله عز وجل في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو المنة العظمى وهو النعمة الكبرى على البشرية كلها، إذ أخرجنا الله عز وجل به من الظلمات إلى النور، وهدانا به من الحيرة والضلال. ما عرفنا الله عز وجل إلا برسالة النبي الأكرم صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ما عرفنا التوحيد ولا أدركنا معنى العبادة، ولا نستطيع أن نؤدي الحقوق، ولا تصان الحرمات والأعراض، ولا تحفظ الدماء والأموال إلا برسالة خير الأنام صلى الله عليه وعلى آله وسلم. رسول الله يا خير البرايا، بعثت لتملأ الدنيا سلاما، أقمت العدل بين الناس حتى أتاك عداك يبغون احتكاما. إن الرسول لنور يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول. نبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول. مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يشهد له أحبابه، وهذا ليس بغريب، وإنما الغريب العجيب أن يشهد له أعداؤه صلى الله عليه وآله وسلم. حينما وقف النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم على جبل الصفا ونادى على بطون قريش ودعا القبائل والعوائل، ثم قال لهم: أرأيتم لو أخبرتكم أن جيشا وراء هذا الجبل يريد أن يغير عليكم أكنتم مصدقين؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك كذبا قط. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. شهد الأنام بفضله حتى العدا، والحق ما شهدت به الأعداء. فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الصادق الأمين، ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أصدق الصادقين، صفوة الصفوة من خلق الله، وخيرة الخيرة من رسل الله. عن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى هاشما من قريش، واصطفاني من بني هاشم. فهو صفوة الله عز وجل من خلقه، وخيرة الله من عباده، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. نسأله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. شكر الله لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ufupi, Shekhe ametukumbusha kwamba hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwetu akiwa ni neema Nasi pia tunatakiwa kuitambua neema tuliyoletewa, lakini pia tusingeweza kuifahamu tauhid na mambo mengine ya kheri wala kuyaacha mambo yote maovu isipokuwa baada ya kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ni nuru ambayo inayoangaziwa katika kila eneo, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameletwa akiwa ni mwaminifu, ameletwa akiwa ni mtunzaji wa amani. Haya ni machache ambayo ameeleza mwalimu kutoka pale chuo cha Al-Markaz Al-Islami Al-Misri, jazakallahu khaira. Naam, hivi sasa tunaendelea na salamu za viongozi, basi tupate salamu za jeshi la polisi kwa dakika chache ili tuweze kwenda na ratiba. Karibu sana mwakilishi wa jeshi la polisi.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyeji wetu Daktari Alhaji, wageni wa heshima wote, wakuu wa dini, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa fursa hii ya kukutana mahali hapa. Kipekee nishukuru sana jukwaa hili kwa sababu mara nyingi limekuwa likitupatia fursa jeshi la polisi ili kuzungumza na Waislamu, lakini kuzungumza na Watanzania wote kwa habari ya usalama, na hili ni jambo kubwa sana. Mimi nitaka nizungumze machache kidogo leo, nikupitishe kwenye Surat Al-Hujurat. Surat Al-Hujurat 49. Qur'ani inasisitiza sana kwenye swala la udugu, kuishi katika udugu, kuheshimiana, kukataa uvumi wenye chuki, na huu ndo msingi wa usalama, amani na utulivu wa nchi yetu. Nilipokuwa nimekaa nikiangalia majani yanapepea, watu wametulia, nikaona usalama, amani na utulivu kwenye nchi yetu ya Tanzania, na hili la kulishikilia sana. Na sasa tunakwenda kwenye chaguzi. Jambo hili inabidi tulizungumze mara kwa mara kuhakikisha tunaimarisha usalama, amani na utulivu. Wakati natoka Dodoma, mkuu wa jeshi la polisi kupitia kamishna ya polisi jamii Afande Faustin Shilogile ambaye ni kamishna wa polisi jamii alisema nenda ukazungumze na ndugu zetu Waislamu. Lakini niweke mkazo, tunawezaje kupunguza uhalifu? Nikupe angalizo tena kwenye kitabu cha Luqman sura 31, alisisitiza miongozo ya malezi bora, malezi mema kwa watoto wetu na vijana wetu. Na hapo ndo kuna changamoto kubwa ya maadili. Maadili yameporomoka, watu wanafanya mambo si ndivyo sivyo. Vijana wanajiingiza kwenye makundi ya madawa ya kulevya, kwenye uwizi. Lazima tuwe na uangalizi na watoto wetu. Kuna changamoto kubwa sasa hivi, wazazi wengi tumekuwa tukiongozwa na matakwa ya watoto. Ukienda kwenye malls unamwambia mtoto nguo hii inakufaa ndio inaweza kukusitiri, anasema hiyo sitaki, na wewe unasema basi chukua ile nyingine. Anaweka channel isiyofaa, wazazi mnakaa pembeni mnalizia, basi mwachie angalie hiyo channel. Tunaharibu watoto wetu, tunamomonyoa maadili, na hapo hatuwezi kupunguza uhalifu. Mwisho nikupe mfano wa kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja mwenye hekima, alikwenda mahali kuswali akiwa na kijana wake. Walipofika msikitini, wakakuta viatu vilivyochakaa sana vimewekwa nje mlangoni. Yule mtoto akasema, baba, hiki kiatu anavaa mtu? Akasema ndio, ameingia kuswali. Unaonaje kwamba tukificha alafu tuone atakapotoka msikitini atasemaje au atajisikiaje? Mzee mwenye hekima akasema, pana, tusifanye namna hiyo mwanangu. Cha kufanya tuangalie namna ya kufanya. Huyu mtu hawezi, ni fukara. Wakatoa kitu kidogo mfukoni, burungutu wakaweka ndani ya kiatu. Alipotoka kujaribu kuvaa kiatu akaona kuna fedha za kutosha, akaanguka kumshukuru dua Mwenyezi Mungu kwamba wazidishie watu hawa. Lakini mzazi yule alikuwa ni mzazi mwema ambaye anaongoza njia kwa mtoto wake.
Je, sisi tunafanya hivyo? Tunawaelekeza watoto wetu? Tukijenga maadili kwenye jamii yetu, uhalifu utapungua, watu watatii sheria, amani na usalama vitaimarika kwenye nchi yetu. Asalamu alaikum.
Asante Afande Kiondo kwa niaba ya Kamishna Shilogile kwa neno zuri. Sasa nimwombe Naibu Mufti wa Zanzibar kaka yetu Mheshimiwa Sheikh Musa Wadi aje atupe salamu za Zanzibar kutoka kwa mufti wetu. Sheikh, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, meza kuu yote, waheshimiwa mashehe, maulama, wanafunzi, kila mmoja kwa nafasi yake, kama alivyotutajia hudhur Mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya hii, kila mmoja kwa nafasi yake, itifaki inazingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ambaye alikuwa ana shauku kubwa ya kuhudhuria hafla hii tukufu adhimu. Utukufu wake kila aliyekuwepo hapa na wanaoangalia kwenye vyombo mbalimbali wanashuhudia ukubwa na utukufu wa hadhara hii, na yeye alitarajia ahudhurie, lakini kutokana na sababu zilizojitokeza hakuweza kuhudhuria. Kwa hivyo salamu zake hizi naziwasilisha kwenu ndugu Waislamu na wote mnaohudhuria, salamu za Mufti Mkuu pamoja na ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar. Ndugu zanguni, hatuna budi kumshukuru au kuwashukuru wale ambao wameandaa hafla hii tukufu adhimu ambayo kila mwaka tunakutana hapa kuja kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujikumbusha sifa na tabia zake mtume wetu Muhammad. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azijalie jitihada zao hizi za kutukutanisha kila mwaka, azidishe uzito wa mema yao kesho akhera insha Allah. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hichi kitukufu iwe ni hidaya kwetu sisi ya kutufikisha katika kila jambo lenye kheri, na kutokana na kheri hiyo tupate faida hapa duniani na kesho akhera. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Tumesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutueleza kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Mtume wetu Muhammad ndiyo kiigizo chetu. Waliotangulia hapa kila mmoja akaeleza kijisehemu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni bahari. Tunaweza tukakaa hapa tukamsifu mpaka asubuhi, lakini sifa zake hatuzimalizi. Kwa hivyo hichi ni kigezo chetu. Ninakuombeni ndugu Waislamu, kwa vile ni kigezo chetu, tabia njema, sifa zake nzuri tuzichukue kikweli kweli, tujipambe na sifa hizi kama tulivyoambiwa. Allah anatuambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sasa hizi tabia njema tujipambe nazo ili tufaulu hapa duniani na akhera. Na tukiacha kujipamba kwa sifa hizi, basi tuhakikishe kwamba tutapotea hapa duniani na kesho akhera. Kwa neno hili jamani, nakuombeni ndugu waumini, tujipambe kwa sifa za Mtume Muhammad kwa kuzifanyia kazi suna zake na kuzifanyia kazi tabia zake, yale aliyoamrishwa na anayotuamrisha tuyatekeleze, na yale aliyotukataza tukatazike nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Baada ya kusema haya machache, wale wasanifu wanasema kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla. Kwa hivyo mimi ninasimama katika neno moja tu la tabia njema na sifa zake Mtume, tujipambe nazo, iwe ndiyo joho letu. Na bila shaka kwa baadhi ya dalili nilizozitaja tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Na huu ndio ujumbe ambao nimepewa niufikishe katika hadhara hii. Ikiwa nimepatia, ndiyo alionituma Mufti Mkuu wa Zanzibar, na ikiwa nimekosea katika kuelezea, basi itakuwa mapungufu hayo ni yangu mimi binafsi. Baada ya kusema haya, asanteni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naibu Mufti Zanzibar, jazakallahu khairan. Sasa tupate salamu za Mheshimiwa Ndikumagenge Masudi, Mufti wa Burundi. Na Mufti wa Burundi pia amefuatana na mama yetu Bi Amina, yuko huko. Naomba uongozi wa kina mama mumtambue Bi Amina. Na Bi Amina, naomba ujitambulisha kwa viongozi, mmetoka safari ya mbali. Mheshimiwa Mufti wa Burundi ameambatana na ujumbe kadhaa, lakini pia ujumbe wa mama yetu Bi Aisha Sururu, ametuma timu yake hapa, mama yetu mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anawasalimu sana Bi Aisha Sururu. Sasa nimuombe Mufti wa Burundi mzee wetu naye dakika 5 hizi aje atoe salamu zake. Falyatafadhal mashkuran wa majuran.
يا خير من دفنت في ترب أعظمه فطاب من طين الكون والأكم.
نفسي فداء القبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
أنت الحبيب الذي ترجى شفاعته عند المقام إذا مخلوق تزدحم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
أنت شفيع الذي ترجى شفاعته عند صلات إذا ما زالت القدم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
نعم فكن شفيعي إذا ما كنت في جدل وصرت ضيفكم وضيف محترم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
كلامي لولا كما خلقت أنشأ القمر، أنت القمر صاحب القمر.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
علي وصاحبك فلا أنساهما أبدا، مني سلام عليه مدى القلم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah haqa hamdihi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazid. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu watukufu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa baba yangu Sheikh Alhadi Musa Salum, waheshimiwa wote, kiwa masharifu, kiwa mashehe wa Azhar Sharif, kiwa viongozi wote tofauti hapa na wanafunzi wenzangu hapa, na bila kusahau pia kina mama, viongozi huko tofauti. Mwenyezi Mungu awahifadhi kuanzia hapo mliopo mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, sina mengi, ni furaha tu. Unapokuwa una presha, unaumwa presha, ukikasirika presha inapanda, na ukifurahi pia presha inapanda. Kwa hiyo mimi presha imepanda kwa furaha. Wadogo zangu walianza hapa kusoma mlango wa kwanza, ndiyo presha imeanza kupanda. Mwenyezi Mungu awahifadhi wadogo zangu mlipo. Salamu kutoka Burundi katika jumuiya kuu Sunni wal Jamaa Kosibu kutoka nchi ya Burundi, na baraza la mashehe, baraza la mufti wanakutoleeni salamu. Sina mengi, mengi yamezungumzwa. Ndogo wangu kuanzia hotuba yake amemtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufa kwake aliacha maagizo kwa maswahaba, akamwambia fa idha ghasaltumuni dha'uni ala sariri, akamwambia mtakapomaliza kuniosha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, niacheni hapo juu ya kitanda, juu ya uchaka katika nyumba yangu hii, na mkimaliza basi tokeni kwa muda wa saa nzima, Fa inna awwal ma yusalli alayya Allahu azza wa jalla. Akamwambia atakayeanza kabisa mwanzo kunitakia rehema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malakul Maut ma junudihi thumma sa'il malaika. Akaambia watafata mlolongo wa malaika kwa ajili ya kuniswalia. Wakimaliza waumini watafata makundi kwa makundi kwa ajili ya kuniswalia. Man ahabba sunnati fakad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Hii haina shaka. Tukimpenda mtume kiukweli, tukapenda suna zake mtume, basi mtume anasema na mimi nitakuwa kipenzi wenu, na yule anayenipenda mimi tutakuwa pamoja katika janna. Kwa hiyo tusiwe na shaka juu ya jambo hili. Nimalizie kwa kualikeni mwezi wa 12 tarehe 20 Burundi juu ya kikao kama hiki. Inshallah tuko tayari inshallah. Inshallah shekhe mzazi wangu ataniwezesha. Siwezi kufanya jambo kama hili nikaweza mpaka niwezeshe, na nina imani ataniwezesha baba yangu inshallah. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mashehe, ndugu zetu wa Burundi wanahitajia sana msaada wetu wa kielimu, wa kimali na kadha wa kadha kwa ajili ya gurudumu hili. Nadhani mtakuwa mmemuelewa mufti. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kupata salamu za mwisho za Mheshimiwa DC, kama tunavyojua hapa kuna viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, tunaye katibu mkuu, lakini pia tunaye mkurugenzi wa idara ya dini Mchungaji George Fupe, muasisi wa mambo haya ya mahusiano Tanzania. Wakati ule tuliasisi mimi na yeye na mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi na Dr. Reginald Mengi. Sasa nimwombe aje kutoa salamu, alafu Baba Askofu katibu mkuu naye aje kutoa salamu za mahusiano na amani. Karibu sana.
Amani ya Bwana ikae nanyi. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa na ndugu yangu mwenyeji wetu Sheikh Daktari Alhad Mussa Salum, nami nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kusanyiko hili, na mimi kusimama hapa pia sio mara ya kwanza, na kama alivyosema daktari, sisi ndio waasisi wa Kamati ya Amani Tanzania, na tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo yamefanyika na hawa ambao wamewataja, na haya yametuwezesha kukaa kama tunavyokaa sasa. Kule nyuma sana haikuwezekana kwamba mimi mchungaji au askofu kukaa ndani ya hadhara kama hii kwenye maulidi ya kumwenzi Mtume Muhammad, haikuwa rahisi. Lakini kwa neema na kudra ya Mwenyezi Mungu tunakaa pamoja. Na mimi na simu nyingi za mashehe, na shehe rafiki yangu sana Sheikh Jalala yuko kule kila wakati, na wengine, na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Pwani. Kwa hiyo mimi nishukuru na nimshukuru mwenyekiti kwa maandalizi haya. Mwaka huu yametia fora, yametia fora. Na huo mwaliko wa Burundi kama mtaenda na mimi mnikaribishe ili niende, na kama kuna kusapoti na mimi.
Kupitia wewe ili kuwaunga mkono, kwa sababu ndivyo ambavyo Sheikh tumefanya kila wakati. Na mimi niseme neno moja tu kwamba yamesemwa hapana, ndio hayo. Tunaitwa kuleta ustawi wa nchi yetu ya Tanzania, kustawisha amani, utulivu, na haya yamesemwa na wenzangu waliotangulia. Na sisi katika vitabu vya dini tunakumbushwa kufanya bidii kuishi kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao mtu asipokuwa nao hata muona Mungu. Kufanya bidii kuwa na amani na watu wote. Na hili ni tukio mojawapo linaloonyesha hiyo bidii ya kuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Wakristo na watu wa dini nyingine na Waislamu tunakaa pamoja. Na mimi nimefika mwanzoni kabisa hapa, kwa hiyo nimeshiriki hata kwenye inakuwa ibada ile kwenye dua, nimeshiriki kwenye dua, ila sikuwa na inama, nilikuwa karibu na rafiki yangu hapa Jalala, Sheikh Jalala alikuwa anaenda mpaka chini, nasema huyu mzee lakini anaenda mpaka chini. Sasa mimi nilikuwa nainama kirohoroho lakini nimeshiriki. Haya ndio yanayotakiwa na ndio tunayoyaenzi katika nchi yetu ya Tanzania. Na tunashukuru tunapokaa na viongozi wa nchi yetu kama mkuu wa mkoa, haya mkuu wa wilaya, na muda mwingine huwa tunakuwa na wengine na wengine, ndugu zetu mapolisi tumekuwa nao kila wakati. Kwa hiyo na mimi niwatakie kila laheri katika ibada hizi, katika dua hizi. Na sasa tuchukue hatua tunapoelekea kwenye uchaguzi, tumuombe Mungu ili tupite salama na uchaguzi ufanyike vizuri kwa amani na utulivu, na nchi yetu iendelee kustawi. Tunajiandaa pia kwa mwakani uchaguzi mkuu, madiwani, wabunge na rais, yote yaende vizuri. Na mimi na mwenyekiti wetu Dr. Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, sisi tumetembea sana kwenye nchi hii nyakati za uchaguzi, maeneo mbalimbali mpaka huko Zanzibar. Kwa hiyo tunaelewa, na hili tulichukue kwa uzito mkubwa kwenye misikiti na kwenye makanisa na kwenye nyumba za ibada, kumuomba Mungu aendelee kutujalia neema na rehema katika nchi yetu ya Tanzania. Nimalizie kwa kunukuu mstari mmoja unasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Mungu anataka nini kwako ila kutenda haki, kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Kwa hiyo haki itendeke na tupendane. Kupenda rehema maana yake kupendana, unyenyekevu maana yake ni utii kwa Mungu. Kutoka Burundi Mufti amesema tukiyashikilia yale tukiaenzi yale ya Mtume Muhammad na kuyashikilia, maana yake tutafanya vizuri. Na sisi kwa upande wa Wakristo tukiyashikilia ya Bwana wetu Yesu Kristo tutakwenda vizuri. Kwa pamoja nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo niwatakie baraka za Mungu usiku huu, na dua yetu iwe dua ya heri na ya baraka kwa ajili yetu sisi wote, na Mungu atubariki sisi wote. Amen. Asante sana.
Asante sana mchungaji. Bwana, mimi nimeishi naye sana, nimempiga neno siku nyingi sana, lakini hajanielewa mpaka leo, lakini bado namuwinda winda. Basi Masa, karibu.
Mheshimiwa kaka yangu na rafiki wa akili yangu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa, Sheikh Daktari Musa Salum, msaidizi wa Mufti wa Zanzibar, maaskofu wenzangu mliopo na mashehe wote, jeshi la polisi, mkuu wetu wa wilaya na viongozi wote ambao nisingeliweza kuwataja, lakini nisisahau Mufti wa Burundi ambaye nina hakika hajawakaribisheni wenyewe Burundi, ametukaribisha sisi wote wa Tanzania. Lakini pia ninaheshimu uwepo wa rafiki yetu aliyekuwa mufti wa Kenya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimetoka Arusha, nimekuja kwa jambo moja tu, mwaliko wa mwenyekiti wangu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Shehe Daktari Musa Salum, na mambo matatu ambayo nimekuja nayo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ninapenda nitumie nafasi hii kumpongeza Shehe Daktari Musa Salum pamoja na pacha wake Mchungaji George Fupe. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukimwakilisha naibu waziri mkuu, viongozi hawa wamefanya kazi kubwa sana. Hata sisi wengine, mimi leo ninaitwa katibu mkuu, lakini naomba nikwambie hawa viongozi wawili tulikuwa tunawatizama kwenye TV wakizungumzia juu ya maridhiano. Sisi Wakristo tulikuwa tumuelewi Fupe kwa sababu tulikuwa tunaona kuna uhusiano gani kati ya yeye na shehe. Wewe ni upande wangu najua, lakini nataka nikwambie kwa polepole uhusiano na utendaji wa Shehe Daktari Musa Salum pamoja na Mchungaji Fupe leo umesababisha mikoa yote ya Tanzania kuna jumuiya ya maridhiano na amani. Ni kwa sababu sisi huko hatupigi makofi, maana hilo tungelipigia makofi, lakini sijawasikia na sitaki nianzishe. Lakini mkuu wangu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni rafiki wa akili yangu, huwa ninapenda sana hotuba zako. Mtu akikuona unaongea saa ingine ukiwa mkali, lakini waliosoma psychology wakikutizama wataona huyu sio mkali mbaya, huyu ni ukali wa kulinda boma. Nataka nikwambie viongozi hao wawili wamekuwa chumvi nzuri sana ya mshikamano kati ya Wakristo na Waislamu katika nchi ya Tanzania. Jumuiya ya Maridhiano, tunakupongeza shehe wetu, tunakupongeza mchungaji wetu. Mimi leo ni kama vile bosi wako, lakini nataka nikwambie ni mnyenyekevu sana. Sitambi kwa sababu ya kuitwa katibu mkuu au ukaitwa mkurugenzi wa mambo ya dini. Ni utumishi. Wewe ni senior kwangu, mmefanya kazi kubwa. Ninaomba nchi itambue mchango wa viongozi hawa. Mikoa yote ya Tanzania Jumuiya ya Maridhiano ipo ambayo inaunganisha Waislamu, Wakristo na viongozi wa mila. Lakini jambo la pili, mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani kuwashukuru wakuu wa mikoa yote Tanzania na wakuu wa wilaya zote Tanzania, ukiongoza wewe na mkuu wangu wa mkoa wa Arusha ninakotokea. Tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa sana kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya katika kuunganisha Wakristo, Waislamu na viongozi wa mila, na lengo letu ni moja tu, si swala la kufikiri tunaweza tukaabudu pamoja kwa njia moja. Hiyo tumeongea na Musa daktari, hiyo ni kitu hatutegemei kwamba Wakristo na Waislamu waabudu kwa mfumo mmoja, si lengo letu. Lakini lengo letu ni nini? Ni kuona kwamba Wakristo, Waislamu, mila na desturi, tunaunga jitihada za serikali mkono za kuishi kwa amani. Takbir! Sasa hapo simeongea.
La mwisho kabisa, ninaomba niseme hivi kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania. Hivi karibuni mwenyekiti wangu taifa Sheikh Daktari Musa Salum aliniambia sasa tunahitaji kuvuka mipaka. Ziko nchi zilizotuzunguka hazina raha kama hii. Kongo wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Burundi wanahitaji jumuiya ya maridhiano na amani. Mufti ukituita tutakuja na shehe, tutawaunganisha pamoja. Naomba niseme hivi, Wakristo tuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwenu Waislamu kwa asilimia zote. Hatuna kiburi chochote sisi kama Wakristo kusema hatuna tunachoweza. Kuna mambo ya kutosha tunayoweza kujifunza kutoka kwa Waislamu. Mchungaji Fupe, utakubaliana na mimi, vaa tu ya Waislamu ilivyokaa, tuna la kujifunza hapa, na mengine na mengine na mengine. Takbir! Lakini nimalize kwa kusema na ninyi Waislamu muna ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwa kaka yangu Shehe na daktari. Mama yake aliyekaa pale ni mama yangu, na mama yangu ambaye amelala juzi ni mama yake. Huyu ni kama kaka yangu. Tukikaa na doktor, sisi tunajiona familia moja. Waislamu mna kitu ya kujifunza kutoka kwetu Wakristo, na sisi Wakristo tuna kitu ya kujifunza kutoka kwenu Waislamu kwa mustakabali wa amani ya Tanzania. Kaka yangu nakushukuru sana. Takbir.
Hapo ndo tunasumbuana. Iko siku. Baba Askofu, nakushukuru. Nakushukuru sana. Zamani tulikuwa hatuzungumzi hivi. Hatutaniani, hatucheki pamoja, lakini sasa tunakwenda hivi, na hivi ndivyo manabii wote walivyokuwa wakizungumzia insania, utu na ubinadamu. Lakini pia nimeelezwa mama yetu Mama Salma Salmini yuko hapa, mke wa rais mstaafu wa Zanzibar, na wengine waliopo. Sasa upande wa salamu tufunge kwa kumsikiliza mwenyeji wetu Six Twos au Six Stars Mapunda, DC wetu, atoe salamu, alafu mlango wa tatu wa Dr. Ahmed Badr, balozi atusomee athiri ya tatu, atusafirishe kwa Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mkuu, tunaomba sasa wewe ndio mwenye wilaya hii ambayo ina amani TMK wanaume. Karibu tuambie.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mgeni rasmi wa maulidi hii, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano na amani, Dr. Alhad, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa, kiitifaki ningepaswa kutoa salamu, lakini kiitifaki nakosa fursa ya kutoa salamu. Anapokuwa mgeni rasmi mkuu wa mkoa, mimi nakuwa mwenyeji wake, lakini na ninyi nyote mlioko hapa ni wageni wangu. Ninachoweza kusema asanteni kwa kuja. Niwashukuruni sana kwa kuacha shughuli zenu kuja hapa. Shughuli ya leo inaonekana ni shughuli ya kiimani, shughuli ya kidini, lakini shughuli ya aina yake iliyounganisha nyoyo zetu, fikra zetu, imani zetu, udugu wetu na kadhalika na kadhalika. Kwa Kwa namna ya pekee niwashukuru ndugu zetu kutoka Burundi. Mufti wa Burundi, hii ndio Temeke, karibu sana. Nimshukuru Mufti mstaafu wa Kenya, hiyo ndio Temeke, karibu sana. Temeke nzuri sana, yenye chimbuko na imani kubwa ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu Temeke ndiyo inayotuunganisha pamoja na dini nyingine. Sheikh Alhad utakuwa shahidi mkuu kwenye mambo yetu yote, yawe magumu yawe mepesi, tukipiga dua, tukiitana mashehe wa kata, mambo yanakwenda. Nihitimishe kwa kusema asanteni kwa kuja, kwa sababu nina mkubwa wangu hapa atatoa salamu za serikali, ataeleza yote kuhusu hafla ya leo. Asanteni sana kwa kuja.
Asante sana mkuu kwa salamu za wanaume TMK. Sasa nimwombe Sayyid Dr. Ahmad Badawi kwa atri ya tatu, alafu tuendelee na ratiba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu Dr.
وسلم وبارك عليه. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه، نقله إلى مقره، نقله إلى مقره من واهتزت العوالم من السرور كأسا، وبشرت الجن بإذلال زمنه، وانتكت الكهانة ورهبت الرهبانية، ولهج بخبره كل حبر خبير وفيه لا حسنه تا. وأتيت أمه في المنام فقيل لها إنك حملت بسيد العالمين وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد عقباه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Huyo ni balozi wa Jazirul Komoro, balozi wa Komoro nchini Tanzania, atusomea mlango wa tatu. Katika jambo ambalo linapendeza hivi sasa kuwashuhudia viongozi wa kiserikali, hasa katika jeshi la polisi, jeshi la wananchi, wakiwa wanatumia nafasi zao kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkuu wa mkoa, hili jambo linatufurahisha sana kuwaona viongozi mkisaidiwa kazi zenu na watumishi hawa katika vyombo vya ulinzi na usalama, kama alivyofanya hapa mwakilishi wa jeshi la polisi. Sasa Ni wakati wa kulifunga pazia la kasida, na litafungwa na wakongwe wa dufu duniani. Wakongwe wa dufu duniani, Madrasatu Damba. Madrasatu Damba kutoka wapi?